Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, mitume walipompokea Roho Mtakatifu walipata ujasiri wa kueneza neno lake, kwa sababu walikuwa wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu iliyowafikia kutoka juu. Na hiyo nguvu ndiyo wanayopokea waamini daima inapoadhimishwa hii sakramenti ya kipaimara. Na kwa sababu ni Roho yule yule, ndio maana pamoja na mabadiliko ya nyakati, pamoja na nyakati kupita, kwa sasa miaka zaidi ya 2000 tangu lile tukio lake Bwana wetu Yesu Kristo, tumeweza kubaki na maelekeo na mafundisho na imani iliyo moja, kwa sababu tunawezeshwa na huyo Roho mmoja. Na ndio sababu tunaombea hawa wapendwa wetu wanaopokea leo sakramenti ya kipaimara, wapakwe mafuta na waweze kutamka kwa haki kama Kristo alivyotamka: Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta akanituma niwahubirie maskini habari njema. Hiyo habari njema ndio iliyochukuliwa na kanisa na kuendelezwa kwa nyakati zote hadi kufikia nyakati zetu, na ndiyo habari njema ambayo tunategemea kanisa liendelee kuihubiri hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ndio unaofanya ulimwengu huu unaobadilika na sisi pia wanadamu tunaobadilika tubaki katika imani moja, tubaki katika msimamo moja, msimamo ule ule aliokuwa nao Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaombea hao wapendwa wetu wana kipaimara wampokee kweli huyo Roho, kusudi wao kama vile sisi wengine tuliopokea sakramenti kabla yao tuweze kubaki waaminifu katika mafundisho yale yaliyoanzia toka mitume hao walioyapokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, waweze kuwa mwendelezo halisi wa mafundisho yake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaombea kati yao watoke viongozi wa ngazi mbalimbali ndani ya kanisa, tukianzia na jumuiya, tukianzia na familia. Hizi jumuiya ndizo ziweze kupeleka ujumbe wake Bwana wetu Yesu Kristo kwa ulimwengu wetu. Uwepo wao na uwepo wa adhimisho hili la leo kutukumbushe sisi wengine kwamba kamwe hatufanyi chochote kilicho chetu. Tunalolifanya ni lile ambalo Kristo aliagiza lifanyike, na tunalifanya daima katika umoja ndani ya kanisa. Kwa namna yoyote ile, wala wao hao wanaopokea sakramenti ya kipaimara leo au sisi wengine wote tunaoamini, tusiwe chimbuko la upotoshi wa ile imani na yale mafundisho aliyetupatia Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wana kipaimara, tumekusanyika katika ibada hii ya leo kwa lengo kubwa moja, kushuhudia mbele yenu kwamba yale mnayoyachukua kwa njia ya sakramenti ya kipaimara yana umuhimu kwa kanisa zima lake Kristo. Kwa hiyo hatupo hapa kama wahudhuriaji tu, kama vile mashabiki wa mpira wanapokwenda viwanjani wanawashangilia wachezaji, lakini tuna neno la kuambia kila mmoja wenu, na neno lenyewe ndio hili kwamba tupo pamoja nanyi, sio tu katika ibada takatifu, lakini tutakuwa pamoja nanyi katika maisha yote, muda wote. Ahadi yenu mnayoipokea, mnayoifanya kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, tutakuwa pamoja nanyi na kuwasaidia na kuwaimarisha ili muweze kutekeleza hiyo ahadi. Mwenyezi Mungu awagawie huyo Roho muweze kweli kumpokea Roho huyo atakayewaacha mbaki waaminifu kwa mafundisho ya kanisa na atakayewafanya mdumu katika imani hadi ukamilifu wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo.